Kwa majina naitwa Paul Efras Chugu, ninafanya kazi na shirika la INADES Formation Tanzania kama afisa mradi kwenye mradi wa kilimo mseto. Huu mradi wa kilimo mseto unafadhiliwa na shirika la VI Agroforestry na unatekelezwa hapa mkoani Dodoma katika wilaya ya Kondoa vijijini. Mradi unalenga kuhamasisha upandaji wa miti, matumizi ya mbegu za asili na kuchanganya pia mazao au faida zinazotokana na mifugo kwenye shughuli za kilimo kama mbolea na vitu vingine. Tumekuja leo hapa Nane Nane kwa lengo moja la kuhamasisha wakulima mkoa wa Dodoma au kanda ya kati kupanda miti, kutumia mbegu za asili ambazo zinakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia hapa mkoa wa Dodoma au kanda ya kati kuna upungufu au kuna uhaba wa mvua. Sisi kama mradi tunahamasisha wakulima wa kanda ya kati wapande miti, watumie mbegu za asili ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo mseto, panda faida.
Naitwa Kasim Rajabu Njoo kutoka katika kijiji cha Kwayondo. Mimi katika kilimo hiki, kilimo mseto, nimefaidika na mambo kadhaa ikiwemo uandaaji wa kilimo cha mbegu 99, uboreshaji wa mbolea, yani kusindika mbolea nikiwa na maana hiyo, ufugaji wa mifugo na shughuli nyingine ndogo ndogo za upandaji wa miti ambayo inarutubisha mashamba. Mimi ni katika eneo la kijiji changu, mimi ni mmoja katika watu wanaopima mvua kutumia kipimo cha asili. Kwa kutumia kipimo kile, basi watu wengi wao wananipigia simu na kutaka kujua mvua leo imenyesha kiasi gani katika eneo husika. Kwa sababu eneo la mkoa wa Dodoma, wilaya Kondoa, ni eneo kame mno ambalo linahitaji kufanyiwa, tuseme kama maintenance vile, ili hali ya uoto ule urudi katika asili yake ya awali kutokana na ukame. Alafu vile vile mimi huwa napima mvua kwa kutumia kipimo cha asili ambacho kinatumia milimita. Hivyo imeniwia rahisi sana mimi mwenyewe kugundua ni lini nilime, wakati gani na wakati gani nisilime. Hivyo basi nimewapa ushauri na wananchi wenzangu kwa kufuatilia hili zoezi la upimaji mvua, na wote nafikiri wananipigia simu ili kuniuliza leo imefikia kiasi gani cha upandaji wa mazao. Na mazao yanayopatikana kule ni yale yanayohimili ukame, kwa sababu nchi ile ni kame. Unafanyika yani kila siku wakati wa mwezi Disemba ukifika, lazima kile kifaa kiwepo katika eneo husika ambaye ni eneo la wazi. Ikifika eneo la wazi, basi mvua yote inayonyesha, chuma chenyewe kiko hapa na unakiweka ardhini kiasi hiki ili kukwepesha maji yanayotoka chini ya ardhi, yanayotoka angani kupiga na kurudi kwenye kidubwasha hiki cha plastiki. Hivyo inakuwa ni rahisi sana kupata mvua iliyoingia hapa ambayo inastahili kupanda au usipande. Na inapofikia sentimita 21 inakuwa ni wepesi zaidi kupanda. Lakini chini hapo ni kupasua mbegu shambani. Unaweza ukafanya kazi kubwa ambayo haina manufaa. Na mvua zinazotakiwa kupanda ni zile zenye kufikia milimita 21 kuelekea mbele.